Nikukaribishe tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa BSUN Online Media popote ulipo. Karibu sana. Kikubwa nikukumbushe, kama ulikuwa bado haujajiunga nasi, hakikisha ya kwamba unajiunga nasi, subscribe na usisahau kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu kila wakati tunapokusogezea. Humphrey Polepole amekuwa moja ya watu maarufu na gumzo kubwa sana nchini Tanzania. Aina hii ya watu wapo duniani kote kwa dini au imani zote. Mtu wa namna hii unapoanza naye vita, unapaswa kwanza kujichunguza, kuchukua muda mrefu kujichunguza wewe kwanza kabla hujaanza kumchunguza yeye na kuangalia madhaifu yake. Tumemwona mara kadhaa Polepole akisimama kuzungumza anachokiamini pasipo kuumauma maneno. Tulimuona pia akiwasema wahuni walioikopi serikali na kuiendesha serikali mara nyingi sana bila kupepesa macho, bila kuumauma maneno. Aliwazungumzia mengi sana wahuni bila kuumauma maneno. Aliweza kutoboa siri nyingi sana, lakini pia kwa ujasiri mkubwa sana aliweza kuisema serikali ya awamu ya sita bila kuficha chochote na kupelekea kupata matatizo kadhaa, mfano kuzuiwa kuendesha kipindi chake kilichoitwa Shule ya Uongozi. Haikuishia hapo tu, aliwasema hata viongozi wengine ambao aliamini walikengeuka kwa sababu moja au nyingine, pasipo hofu kuwa na wao wana jamii kubwa na yenye nguvu nyuma yao. Mara zote Polepole amekuwa akisimamia anachokiamini pasipo kujali jamii kubwa inayomzunguka inaamini nini. Kuna haja ya kujua Humphrey Polepole ni nani, ametokea wapi, ameishi katika mazingira gani, anaamini nini, ana elimu gani na kwa nini anajiamini kiasi hicho. Tukifahamu historia ya Polepole, tutajiuliza kwa nini ametajwa kubadilika muda mchache tu baada ya kifo cha Magufuli. Anajiamini nini kusema kuwa ataendelea kusema ukweli daima? Habari zote kuhusu viongozi mbalimbali au data zao na ujasiri alio nao huwa anaupata wapi? Watu wa namna hii huongea yale ambayo wengine hawawezi kabisa kuongea. Huamini kuwa wao ni chachu katika jamii fulani kwa maana ya kuwa wana mchango mkubwa sana. Wengi tunajua hapo alipo Polepole ana watu wanaoamini katika msimamo wake, wakiwemo wasomi wakubwa, wasio wasomi, matajiri na maskini. Na msimamo wa Polepole ni msimamo nyundo. Hii ni karibu au hulka ya watu ambao wao huamini katika kugonga kile ambacho kitakuwa kimewekwa chini yao. Polepole ni nyundo. Polepole huwezi kudili naye kwa vitisho, unahitaji kudili naye kwa hekima sana na maarifa. Unapomtisha yeye huongeza mapambano. Huyu ni aina ya watu ambao unaweza ukadhani ni wadogo sana, lakini wana ushawishi fulani katika jamii. Penda usipende, wapo watu wa namna hii. Lakini pia Polepole tunasema ni kiboko. Amekuwa akizungumza vingi, akiweka wazi mambo mengi bila kumwogopa kiongozi yoyote wala kumwogopa mtu yoyote. Na tunafahamu endapo Polepole akikusema na ukimjibu tu, yeye atahakikisha basi anazidi kukuzungumzia zaidi, na utakuja kushangaa tu pale ambapo anazungumza siri ambazo hukutegemea kabisa kama yeye anaweza kuzifahamu. Sasa Polepole ni nani na data hizo za siri za hao viongozi huwa anazitoa wapi? Ambatana nami mpaka mwisho uweze kufahamu mengi sana kuhusu Polepole na kwa nini anajiamini mno kupita kiasi. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa kipindi hiki ambacho dunia imekumbwa na janga kubwa, janga la virusi vya korona, tumeshuhudia mataifa mbalimbali yakipambana kuweza kuufight ugonjwa huu wa COVID-19, na Tanzania pia gonjwa hilo lipo, ambapo Humphrey Polepole aliweza kuzua gumzo kubwa kwa ujasiri wake wa kuongea mambo bila kuogopa kitu chochote. Aliweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusu chanjo, ikiwa Tanzania iliweza kupokea shehena ya chanjo zaidi ya milioni 1 kwa ajili ya matumizi kwa Watanzania. Kiufupi, Polepole aliweza kuzungumza kama chanjo ni hiari. Aliweza kuwashauri Watanzania waweze kuchagua hiari ya kutochanjwa chanjo ya COVID-19, kitendo ambacho kiliweza kuibua watu wengi, wanasiasa wengi wakimzungumzia Polepole na kuona kama anapotosha jamii. Lakini Polepole aliweza kutoa ufafanuzi kwa nini Anaona chanjo hiyo wazungu wanaileta kwa ajili ya kutuangamiza wa Afrika. Na kwa upande wake alizungumza kabisa kwamba chanjo hiyo ukiona yeye anaikataa, jua chanjo hiyo haipo vizuri, ni chanjo ambayo ni hatari, na alitolea ufafanuzi kiundani zaidi. Kumekuja kuleta mambo mengi sana na tumeshuhudia mpaka baadhi ya viongozi wa CCM walijitokeza na kusema kwamba Polepole kwa nini yeye kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na mbunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi anajitokeza hadharani na kusema Watanzania wasikubali kutumia chanjo ya COVID-19 ikiwa mwenyekiti wa chama chake wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anahimiza Watanzania kuweza kupiga chanjo hiyo, lakini yeye kama mwana CCM anajitokeza na kuichambua chanjo hiyo na kuikataa na kuwashawishi Watanzania waweze kukataa chanjo hiyo. Bado utajiuliza maswali mengi sana, anapata wapi ujasiri wa kufanya mambo yote haya ikiwa yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na Rais Samia Suluhu Hassan mwenyekiti wa chama ambacho yeye Polepole yupo, lakini alijitokeza na kwenda kinyume na mwenyekiti wa chama chake na kuzungumza hivyo kuwashawishi Watanzania wasikubali kabisa chanjo ya COVID-19. Anajiamini kitu gani huyu Polepole? Ndugu mpenzi mtazamaji, sakata hili tuliweza kushuhudia katibu mkuu UVCCM Kenani Kihongosi akijitokeza hadharani na kusema ndugu Polepole anahamasisha wananchi wasiende kuchanjwa, ni utovu wa nidhamu kwa serikali, lakini pia kwa Chama cha Mapinduzi, na lazima atambue kuwa dhamana aliyopewa ni dhamana ya CCM. Hivyo kama CCM, kama vijana wa Chama cha Mapinduzi wameweza kulaani vikali kauli zile na kukiomba Chama cha Mapinduzi kuweza kumchukulia hatua kali za kinidhamu Bwana Humphrey Polepole. Sasa tunapaswa kujua kuwa Bwana Humphrey Polepole hatokuja kunyamaza kwa yale atakayoona kuwa hayako sawa katika serikali, hususani chama chake cha CCM. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, nikwambie jambo moja tu kiufupi. Uwezo wake wa kubadili upepo ndio umenifanya kutafuta kujua kuwa Bwana Humphrey Polepole ni nani na ni mtu wa aina gani. Basi kwa leo ningependa tuishie hapa. Asante sana kwa time yako. Dondosha maoni yako pia hapo chini kwenye upande wa comment section juu ya hiki ambacho tumekusogezea siku hii ya leo. Lakini pia kama bado hauja subscribe, basi hakikisha kwamba una subscribe kwa kugusa kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umetisha sana.